Tunasoma habari za mama mmoja aliyekuwa, Biblia inasema alikuwa ni mjane. Na mama huyu alikuwa na mtoto mmoja, mtoto mkubwa wa miaka 12. Akafa. Watu wanalia, wanaomboleza, lakini alipofika Bwana wa amani akaondoa hiyo dhoruba iliyokuwa ndani ya moyo wa mama yule, akarejesha uhai wa mtoto. Yesu yupo kukuletea uhai leo. Yesu yupo, hasemi nitafanya kesho, anafanya leo. Madamu leo yuko hai, yuko tayari kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nina mengi ya kuweza kuongea na wewe. Nina mengi bado yanachemka huko ndani. Bomba kama ni pressure imekuwa ni kubwa ya kutosha, maji mengi yanataka kutiririka kutoka, lakini wakati si rafiki. Wakati wetu si rafiki. Wakati wetu si rafiki. Lakini nafasi tuliyo nayo ni ya kumwambia Yesu amka. Mwamshe Yesu katika nafsi yako. Mwamshe Yesu, anataka kuingia ndani yako. Unaye Yesu, yamkini hata kwenye mto wako kitandani umeweka Biblia unalala ili usirogwe, ili usiote ndoto mbaya, ili usifanye hivi. Mwamshe Yesu. Yesu halali usingizi. Yesu hachoki. Yesu hafanyi chochote. Yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukuweka huru, yuko tayari kukufungua, yuko tayari kutuliza kila aina ya dhoruba ambayo ulikuwa unakabiliana nayo. Yuko tayari. Mwana wa Mungu, uko tayari kumwambia Yesu, niko hapa? Yesu, ninateseka. Yesu, nimesumbuka. Nimejitahidi mimi, nimeuguza mno. Yesu, au unaumwa? Yesu, nisaidie. Nimetumia pesa nyingi, nimekwenda kwa matabibu wengi, nimezunguka huku na kule, lakini Yesu anasema mwanangu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtuliza dhoruba. Kama uko tayari, unayo nafasi hiyo. Hii ni nafasi kwako ya kumwalika Yesu akuweke huru. Sio kesho, ni leo. Tena sio leo, ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umesema Yesu, nimechoka, nimechoka, hapa nilipofika sasa yatosha. Yesu, nimechoka, magonjwa haya yamenitesa, nimesumbuliwa, nimeteswa, nimehangaika, niende kwa nani Bwana? Nimesikia kwamba kwako kuna uzima. Nimesikia kwamba kwako Bwana kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuwa anaitwa Yohana, mtangulizi wa Yesu, aliwaambia wanafunzi wake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mara nyingi, huyu ndiye niliyekuwa nasema habari yake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu aliyekuweko kabla yangu, ambaye mimi sistahili hata kuinama chini ya miguu yake na kufunga gidamu za viatu vyake. Mimi sistahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoingia kwenye dhiki, alipoingia kwenye shida, yuko kifungoni kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo, alivyomkemea yule mtawala kwa jinsi alivyokuwa amechukua mke wa ndugu yake, akatiwa kifungoni Yohana. Yohana anajua Yesu yupo, aliyemshuhudia yupo, akasema hebu tumeni. Akatuma wanafunzi, Kristo, kamuulizeni kama yeye mwenyewe nimepatia jina au nimekosea jina. Rudi, anawatuma wanafunzi wake, nenda kamuulize, nenda kamuulize ya kwamba ni wewe mwenyewe Yesu ambaye ndiye nilikuwa nakutambulisha kwa watu, ni wewe mwenyewe Yesu niliyekuwa nawaambia watu kwamba yuaja mtu, mimi nabatiza tu kwa maji kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la toba, lakini yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Ni wewe mwenyewe Yesu. Wanafunzi walimwendea Yesu wakasema, tumetumwa na Yohana, ametuambia tukuulize hivi, eti wewe ndiwe Yesu Kristo au asubiriwe mwingine? Yesu akasema, wakati huo alitenda miujiza mingi mahali pale. Akasema, kamwambieni Yohana ya kwamba vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia, mabubu wananena, viwete wanatembea. Huo ndio ushuhuda. Kamwambieni Yohana, hapo atajua kama ni mimi ni Yesu au ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka yasikuondolee imani yako. Mashaka Yasikutenge mbali na Mungu. Mateso yasikuweke ufa kati yako wewe na Mungu. Mateso iwe ngazi ya kukusogeza karibu na Mungu, iwe ni ngazi ya kuvuta imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe wewe wachungaji, naomba mnisaidie. Wana wa Mungu wako tayari kumwambia Bwana Yesu, tuko mahali hapa, kwamba Bwana Yesu, tunaleta maisha yetu kwako. Bwana Yesu, tunaomba utukomboe. Bwana Yesu, tumeteseka kiasi cha kutosha. Baba, tunakuhitaji, hatuna Mungu mwingine, hatuna msaada mahali popote, tunakutumaini wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono mahali ulipo. Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake, unificha, unificha, unificha,
Adui
atanipata,
unificha, unificha mkononi mwake.
Ukiwa na Yesu una amani.
Oh, yes.
Kwa maana mahali pote Yesu alipo, hapo pana uzima, hapo pana afya njema, hapo pana usalama, hapo pana ulinzi.
Oh, yes. Oh, yes.
Mahali Yesu alipo, hakuna machafuko.
Oh, yes. Oh, yes.
Mahali Yesu alipo, pana utulivu.
Oh, yes.
Mahali Yesu alipo, hakuna dhoruba.
Oh, yes. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mkono wako tumwambie Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninawaleta watoto wako hawa wa Mlima wa Moto, wa baba kwa wa mama,
Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba.
vijana kwa wa kike na wa kiume,
Oh, yes.
Yes.
wote nawaleta mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Angalia Mungu dhoruba iliyokuwa mbele yao, angalia mateso yaliyokuwa yanawazunguka, angalia dhiki iliyokuwa inawapiga.
Angalia Bwana. Angalia Yesu. Angalia Bwana.
Wengine Mungu ni ajira zao, wengine Mungu ni biashara zimeharibika, wengine Mungu ni magonjwa,
Angalia Bwana. Yes. Angalia Bwana.
Oh,
wengine Mungu familia zimeharibika, wengine Mungu mimba zinatoka bila utaratibu.
Angalia Yesu. Oh, yes. Angalia Bwana. Ndio Bwana.
Mungu, katika jina la Yesu, ingilia kati, ingilia kati, nyamazisha dhoruba za maisha yao, nyamazisha mateso katika maisha yao.
Yes. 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 Yes.
Ninafunga katika jina la Yesu, ninang'oa kila pando la shetani katika jina la Yesu, ninaangamiza magonjwa katika jina la Yesu, ninang'oa kila pando la shetani katika jina la Yesu, ninaita uwezo wako Mungu ukaingie ndani ya wana wako, ukatulize maisha yao, ukalete furaha, ukalete amani.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. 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 Tunaliita jina lako. Mungu aliye hai. Onekana Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme.
Katika dhoruba. Katika misukosuko.
Madhabahu ya Mlima wa Moto, Mungu ikatoe majibu kwa wana wako wote katika jina la Yesu.
Misukosuko ya familia. E Bwana, e Bwana. Oh yes. Oh yes. Bwana.
Asante Yesu, asante Mungu, asante Baba, asante Mfalme.
Oh yes. E Bwana. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. E Bwana.
Aliyeingia nyumbani mwako akauone mkono wako, Kila aliyeingia mahali hapa auone uso wako, aliyeingia mahali hapa akaone nguvu zako Mungu, katika jina la Yesu, Mungu, katika jina la Yesu, tunaharibu, tunafunga.
Mungu mtakatifu Baba, tumenyenyekea mbele zako Mungu na kupeleka mbele zako Yesu, tuangalie mfalme wa falme. Ikiwa Mungu tuliingiza hofu, ikiwa tuliingiza uoga, Bwana ingilia kati Yesu, ambaye kwa akili zetu, kwa fahamu zetu hatuwezi.
Mama liapakata yabo likamama kata yabo likamama kata yabo yamaseke yamaseke utuliza dhoruba.
Yesu mwana wa Mungu uliye, tukumbatie Bwana mabwana, tuatabie mfalme amani. Wako wengi Mungu wanateseka kwa magonjwa, wako wengi
Mfalme mwema,
Yes, yes, yes,
Mungu, neema yako ya wokovu imetekwa.
kubariki,
yes, yes,
Yesu.
nakushukuru, nakushukuru.
yes. Jesus.
Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi.
Asante Bwana, asante Yesu.
Naomba upate kukaa, mwana wa Mungu. Mlima wa Moto, napenda kuambia maneno haya machache. Mahali ulipo ni mahali sahihi. Tulia mahali hapo, Bwana Yesu yupo. Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu atakuwa msaada kwako. Yesu atakuwa ngome yako ya maisha yako. Yesu atakuwa ulinzi wako popote pale utakapopita. Upite usiku, upite mchana, hata watu wakikuwekea kitu cha kufisha, Yesu yupo, atategua hiyo mitego mbele yako. Utapita ukiwa salama, utapita ukiwa mshindi, utapita ukiwa shujaa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia mahali ulipo, Yesu yupo. Unapaswa kufanya jambo moja kila wakati, kulitia jina la Bwana. Usihangaike mwenyewe, usisumbuke mwenyewe. Yamkini umeomba mara nyingi, Unasema mbona hiki nimeomba hakiondoki? Mbona hiki nimeomba hakiondoki? Kwa Mungu wetu siku moja ni kama miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Nikukumbushe jambo moja. Taifa la Israeli walipokuwa utumwani Misri walilia, lakini hawa ni uzao wa Mungu mwenyewe kutoka kwa Ibrahimu aliyekuwa rafiki yake, aliyemwekea ahadi ya kwamba nitakupa watoto wengi mfano wa mchanga, nitakupa watoto wengi mfano wa nyota za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka agano na Isaka mwana wa Ibrahimu, akaweka agano na Yakobo mwana wa Isaka mjukuu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliishi wakiwa mateka, waliishi wakiwa watumwa, walilia, wakalia, wakalia, wakalia miaka mingi. Mungu akawa kama hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa kama hasikii, lakini ni Mungu ambaye Biblia inasema sikio lake si zito hata asisikie, na wala mkono wa Mungu si mfupi hata ashindwe kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ila maovu yenu haya ndiyo tu yanayotufarakanisha na Mungu. Mungu akaruhusu mimba, mimba ikakua, mimba ikawa mtoto, akaitwa Musa aliyeokotwa majini, ndio tafasiri ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akanyonyeshwa na mama yake akapata faida. Ananyonyesha mtoto wake na analipwa mshahara wa kumnyonyesha mtoto aliyemzaa mwenyewe. Huyu ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wote mliozaa hapa, nani anakulipa hela kwa kumnyonyesha mtoto uliyemzaa? Nani anakulipa hela? Lakini mama yake Musa alikuwa analipwa hela kila mwezi, analipwa na mfalme kwa sababu ya kumnyonyesha mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wanateseka, Musa anakuwa mpaka anafikisha miaka 40, bado wanaendelea kuomba, hawajachoka. Haijatosha, Musa anakimbia Misri, anakwenda huko mbali, akaoa huko miaka mingine 40, ndipo Mungu anakuja kusema, Musa, kilio cha Israeli kimenifikia masikioni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Umri wa Musa wa kuzaliwa miaka 80, ndipo Mungu analeta jibu, ndipo Mungu analeta msaada. Hebu fikiria, miaka 80 Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Kwa hiyo nataka kukuambia hivi, usiache kuomba. Yamkini shida ulionayo umeomba sana, lakini huoni majibu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Nasisitiza kwa kumalizia, usikate tamaa. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Kesho yako ipo na Bwana atakuondolea mateso yako.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki. Mlima wa Moto ninawapenda sana, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Naomba Jumapili ijayo tuongezeke zaidi. Sio Jumapili ijayo tu, hata Jumatano tunakuwa na ibada. Naomba tuwe kwa wingi. Siku ya Ijumaa tunakuwa pia na ibada, tuje kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe.